Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom shalom, mtu wa Mungu, naamini umeamka salama na ni mzima wa afya kabisa. Hii ni Command Your Day. Lakini nikuulize, umeitamkia nini asubuhi yako ulivyoamka? Kama umeitamkia asubuhi yako, basi neema ya Mungu naizidi kuwa juu yako. Lakini kama haujaitamkia siku yako, bado haujachelewa pia. Karibu kwenye kipindi hiki ili tuweze kuicommand siku yetu, tuweze kuiamuru kwa utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Jina langu ni Mwalimu Rehema Kassian, na siku ya leo tuko hapa ili tuweze kushirikishana yale ambayo Mungu atakuwa amekusudia. Na asubuhi ya leo ninajisikia kusema na wewe kwamba it doesn't matter how you were born, but it matters how you live the rest of your life. Ni kwamba haijalishi ni umezaliwa kwa namna gani, haijalishi umezaliwa kwenye mazingira gani, lakini kitu ambacho kinamata, unaishi vipi maisha yako baada ya hapo. Wamekuwepo watu wengi ambao siku zote wao ni kujilaumu. Wapo watu ambao siku zote ni kuangalia mazingira yanasemaje. Lakini mpendwa, asubuhi ya leo natamani ukumbuke tu kwamba historia zetu hazina nguvu sawa na muda ambao tumepewa leo. Tulikotoka hakuna nguvu sawa na kesho yetu ambayo tumepewa. Tulioyapitia hayana nafasi sawa na muda ambao tuko nao leo. Kwa hiyo haijalishi umetoka wapi, haijalishi ulizaliwa vipi, haijalishi umetoka familia gani, kinachomata ni maisha yako ya sasa na ya mbele yako yanaendaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome na wewe kile kitabu cha Kutoka ule mlango wa pili, na tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Kutoka mlango wa pili, tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Neno la Mungu linasema, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Tena alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali, ili yajue yatakayompata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ya mtumishi wa Mungu Musa, namna alivyozaliwa. Kama ni msomaji wa Biblia, nafikiri utakuwa unanielewa vizuri. Waebrania au wana wa Israeli wakati wapo kule Misri, ulikuwa ni wakati ambao walikuwa wanaishi kwa tabu sana, kwa sababu kilikuwa ni kipindi ambacho walipitia mateso mengi kutoka kwa Farao, na ilifika hatua mpaka akasema tuwatende watu hawa kwa akili, kwa sababu Farao aliamini kupitia uzao wa Israeli, aliamini kuna siku kitaibuka kizazi chenye nguvu ambacho kitafanya mapinduzi kwenye ule mji wa Misri. Kwa hiyo akasema watu wale watendewe kwa akili, wateswe, watumikishwe, wahangaishwe. Lakini yote hiyo ni kufanya ili kesho yake wasije kuwa na nguvu zaidi ya wale watu wa Misri. Lakini Farao bado akaona ile kitu haitoshi, akatoa amri ya kwamba wale wanawake wa Kiebrania watakapokuwa wakijifungua wakunga wawe makini. Ikiwa tu atazaliwa mtoto wa kiume ni lazima auawe, lakini kama atazaliwa mtoto wa kike aachwe akiwa hai. Ndipo sasa tunakuja tunaunganisha na hii mistari ambayo tumeweza kuisoma. Musa alizaliwa, lakini bado huu mkakati ulikuwa upo ya kwamba wakizaliwa watoto wa kiume ni lazima wauawe, lakini kama ni mtoto wa kike na aachwe akiwa hai. Na ndio maana tunaona hapa baada ya mama yake Musa kuwa amemzaa, akajaribu kukaa na yule mtoto kwa kumficha, lakini kikafika kipindi ambacho hawezi kumficha tena, mtoto anazidi kukua. Kwa hiyo akapata wazo la kutengeneza kisafina ambacho alimuweka yule mtoto na akamuweka kando ya mto. Bado mamake na Musa akawa na wazo la ziada, akaweka mlinzi pale pembeni ambayo atakuwa anaangalia usalama wa mtoto. Lakini kilichotokea siku moja, binti wa Farao alifika kule mtoni na akawa amekiona kile kisafina. Kwa hiyo Musa akawa amekamatika. Lakini Mungu alivyo wa ajabu, binti wa Farao akawa amempenda yule mtoto na akaamua kumchukua. Sasa nataka nikuonyeshe ni namna gani Musa alizaliwa kwenye mazingira magumu, ni namna gani aliwekwa kwenye mazingira ambayo hayakuwa salama kwa mtoto. Lakini kama ni msomaji wa Biblia, Utakuwa unafahamu mambo makubwa ambayo Musa alibebeshwa na Mungu kwa ajili ya taifa la Israeli. Musa ni mtu ambaye alikuwa amekusudiwa na Mungu kutoa taifa la Israeli kwenye ile nchi ya mateso na kuipeleka kwenye ile nchi ya raha. Lakini mazingira aliyozaliwa yalikuwa ni mazingira magumu sana. Lakini kule kwenye asili yake hakukufanania na kile ambacho amebebeshwa ndani yake. Sasa pengine na wewe umekuwa ni mtu ambaye unafikiria sana, nimezaliwa kwenye familia maskini, nimezaliwa kwenye mazingira magumu, nimesoma shule mbaya, sijui ninaishi maisha gani. Ndugu yangu na mtu wa Mungu, hicho wala sio sababu. Hicho sio kitu cha kuzingatia. Ni kweli ulizaliwa kule, hayakuwa makosa yako. Ni kweli umezaliwa kwenye familia maskini, sio makosa yako. Lakini sisi tuna focus na wewe kuanzia ule wakati ambao unajitambua mimi ni fulani, unajitambua mimi ninaishi, unao uwezo wa kufanya kazi, umetambua vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Hicho ndicho ambacho tunakizingatia. Kwa hiyo haijalishi umezaliwa kwenye mazingira gani, haijalishi umetoka kwenye historia ya namna gani, kinachozingatiwa ni unaishi vipi maisha yako yaliyobaki hapa duniani. Kinachozingatiwa ni namna gani unatumia ule uwezo ambao umepewa ndani yako. Sitamani sana uwe mtu ambaye uko kwenye kundi la watu ambao siku zote wanalalamikia mazingira, kwamba mimi nimetoka mazingira mabovu, nimetoka ambako hakufai, hatukutengenezewa misingi, ipo na hivi na hivi. Ni kweli umetoka huko, na ndio ukweli ulivyo, na uhalisia ni huo, na hakuna kitu unachoweza kubadilisha. Kwa hiyo kitu pekee ambacho unaweza kufocus nacho ni leo yako na kesho yako. Kitu pekee ambacho unatakiwa kutengeneza ni sasa yako na kesho yako ambayo inayokuja. Kwa hiyo haijalishi ulikotoka, ila kinachojalisha ni wapi unakoenda. Mtu mwingine ambaye tunaweza kumchukulia kama mfano mzuri kabisa ni Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Wakati mchakato wa Yesu anazaliwa huku duniani, kumbuka siku mamake anakwenda kujifungua, hata nyumba za wageni hazikuwa na nafasi. Hawakupata hata ile eneo zuri la ambapo Yesu anaweza kuzaliwa. Kilichotokea, Yesu alienda kuzaliwa kwenye holi la ng'ombe. Holi la kulishia ng'ombe ndiko ambako anakuja anazaliwa Yesu. Lakini tukumbuke huyu Yesu hakuwa ni mtoto wa kawaida. Ndio Yesu alizaliwa kama mwanadamu, lakini tunajua kabisa Yesu aliishi maisha yake akiwa nusu mwanadamu na bado alikuwa ni Mungu kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Light kama pengine watu wangejua anayezaliwa ni nani, pengine wangefanya treatment nzuri wakati mtoto anazaliwa, kwa sababu walijua ni nani anayekuja. Lakini pamoja na kwamba Yesu alizaliwa kwenye mazingira magumu, haikubadilisha mpango wa Mungu kwa kile ambacho alikuwa amekusudia Yesu akifanya duniani. Pamoja na kwamba Yesu alizaliwa kwenye familia ya kawaida sana, haikubadilisha mpango wa Mungu wa kile ambacho alikuwa ametumwa kukifanya duniani. Pamoja na kwamba babake alikuwa fundi seremala, na tunajua kabisa maisha ya mafundi seremala jinsi yalivyo, haikufanya kuwa sababu ya mpango wa Mungu kubadilika kwa kile ambacho amemtuma Yesu kuja kufanya duniani. Pamoja na kwamba mama yake alikuwa ni mtu wa kawaida sana, familia yake ilikuwa ni ya watu wa kawaida wa hali ya chini ukilinganisha na eneo ambalo alizaliwa. Ilikuwa ni eneo duni, eneo chafu, mahali ambapo ng'ombe wanakula chakula. Lakini ile haikuwa sababu. Kilichoangaliwa ni nini ambacho Yesu alikusudia kuja kukifanya duniani. Kilichozingatiwa ni upi ulikuwa ni mpango wa Mungu kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kwenye mazingira magumu, lakini ni huyu ambaye alitufanyia ukombozi mimi na wewe. Ni huyu ambaye anatutoa kwenye shida mpaka leo mimi na wewe. Ni huyu ambaye anatutendea mambo makubwa mpaka leo. Ni huyu ambaye anatuvusha tunapokutana na mateso mpaka leo. Ni huyu ambaye anatupigania tunapokutana na vita. Ni huyu ambaye anatushindia kwenye mambo ambayo tunakuwa hatuoni mpenyo wala hatujui tutokee wapi. Kwa hiyo ndugu yangu, nikukumbushe tena asubuhi ya leo, haijalishi ni wapi umetokea, haijalishi asili yako ni ipi, haijalishi ni wapi umetoka, haijalishi ni nini unakipitia, lakini tuna focus na leo alafu tuna focus na kesho yetu. Na ndio maana huwa ninawashauri pia vijana, naambia kwamba usiwe mpenzi wa kusikiliza watu wanakitaka nini. Maadamu wewe umeshajua ulichonacho, umeshajua unachoenda, unakokwenda, focus na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Focus na kile kitu ambacho umekigundua Mungu ndicho amekusudia. Kwa sababu hao hao wanaokusema leo, hao hao wanaokudiscourage leo, ni hao hao ambao hata kesho hawatakuwa na muda na wewe. Hata utakapokwama bado hawatakuwa na msaada wote kwako. Hata ule wakati ambao utakuwa huna njia ya kutoka, hawatakusaidia chochote. Kuna watu wanaweza kukuta labda anafanya kazi fulani, lakini wanatokea watu wanamcheka. Ni kazi gani hiyo? Kipato chake ndo hiki, huu ndo mshahara unaopewa.
Lakini huyo huyo anayekucheka leo ukiwa una kazi yenye mshahara mdogo ni huyo ambaye atakucheka zaidi siku ukiwa umeiacha hiyo kazi na hauna hata pesa ya kula na wala hata kusaidia chochote.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.